Bwana, mimi naitwa Musa Ali Ali. Nilikuwa naenda kwenye mizunguko yangu, alikuwa asubuhi saa 11 asubuhi. Nilikuwa nikapita njiani sehemu nikakuta nazi zimewekwa. Wakati nazi zimewekwa nikaanza kuziokota nazi, lakini ziko nje ya fence, fence yenyewe ni ya wavu, afu ndani kuna mambwa. Mambwa yapo, mambwa kama 10 vinavyowaona. Nikawa naokota nazi, mambwa akawa ananipigia kelele. Mambwa ananipigia kelele, lakini nakusanya nazi zangu, shamaliza kukusanya nazi nikata kwenye shati. Nikawa naondoka sasa, akaja Hassan Mwakinyo, yuko na kijana wake wa kazi. Alipokuja na kijana wake wa kazi pale, wakaniuliza wewe vipi? Nikamwambia poa. Akaniuliza nazi umepata wapi? Nikamwambia nazi nimeziokota pale. Akaniambia basi umeyakanyaga. Nikamwambia umeyakanyaga vipi? Wakati mimi nimeokota. Akaniambia mwisho kwanza basi. Sasa mimi nikamfuata, kwa sababu sikumkimbia kwa sababu nilikuwa sio mwizi. Nikamfuata, alipofika pale akanishika tai, akanipiga, akaanza kunigonga kichwani kwanza na kishoka. Hapo akamaliza akanipiga mitama, akaniburuza, akaniingiza ndani kwake. Alivyoniingiza ndani kwake kule kuna mwanamke, sijui mwanamke wake labda itakuwa labda mwanamke wake, akawa anamzuia, anambia sana hicho kitendo sitaki ukifanya ndani kwangu, sitaki kabisa hiki kitendo ukifanya ndani kwangu. Akawa hajamsikia. Ikawa msikilize yule mwanamke, akamwagizia kijana wake wa kazi, akamwambia bwana kalete kisu, akaleta kuleta kisu, akaanza kunifanyaje, kunikata mguu. Alivyonikata mguu akanivua nguo. Alivyonivua nguo akafukulia mambo sita. Ni kama mambo ndo akaanza kunishambulia kama hivyo mnavyoona. Mimi nilikuwa napita, nilikuwa naelekea nani sehemu ilikuwa kuna kazi, ilikuwa Tangabishi pale kulikuwa kuna kazi ya kufukia nguzo. Ilikuwa na asubuhi, ile kazi ilikuwa taka asubuhi asubuhi. Nilikuwa naenda na kufukia nguzo, ni kwamba njiani tukakutana na hizo nazi njiani, nazi sita. Kwa sababu tuishi mtaa mmoja, labda kama sema tu hanifahamu ni yeye mwenyewe, lakini mimi ninavyoamini kwa sababu tuishi mtaa mmoja na nijua vizuri. Kwa sababu tuishi mtaa mmoja.
Mimi nazungumzia sio kitendo kizuri, ni cha unyama, ni cha ukatili katika jamii na kibinadamu, sio kwa mnyama wala binadamu, kwa sababu hata awe ni mnyama, awe ni mwizi, awe sio mwizi, na kama kaiba kweli nazi, kwanza Mwakinyo kuja hapa hana mnazi, na eneo lile hajaanza kukaa yeye, alianza kukaa mzungu, akakaa Mwarabu, akakaa huyo Jamila. Hatujawahi kusikia tukio hilo hata siku hii moja, na watu wanaokaa pale wana mambwa, mimi ni mdogo, umeelewa? Kwa hiyo hajawahi kumtafuna mtu mbwa hata siku moja. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo, tunavyotaka sheria kama Samia Suluhu Hassan anatuona na anatusikia, kilio hichi atusikilize wananchi wake. Mwakinyo hatumtaki na ubondia pia hatutaki, kwa sababu ubondia wake ni kwa wananchi, sio kiubondia kwamba ni kazi mimi nipate kipato changu na watoto wangu na familia yangu na ndugu zangu na jamaa zangu na wananchi wangu. Ubondia wake anatumia kwa wananchi na sio wa kwanza wala wa pili. Mwakinyo anahojiwa, apandishwa mahakamani na mtoto aonekane, kila mtu apandishwe mambo yake hadharani. Nyinyi tokea jana waandishi wa habari mmefika hapa, kuna mjumbe aliyojitokeza? Kuna mwenyekiti aliyojitokeza? Matukio kama haya makubwa, kwa nini wao wasikae mbele?
Wanaogopa.
Kwa tunataka Rais Samia mambo haya ayafuatilie na atekeleze, na mahakama zihukumu haki.
Hatumtaki Mwakinyo, hatumtaki Mwakinyo. Alivyoondolewa kwa sokoni Makorora na hapa Sahare hatumtaki hata kwa nusu saa, na akibakia tukipa ruhusa twamuua wenyewe wananchi wa Sahare.
Wetu wadogo, mara watoto na mwembe pale, mwembe huu angusha maembe. Watoto wetu ni wa roho, anatuulia watoto wetu. Mwakinyo hatumtaki katika Sahare chetu, ahame Sahare yetu, ahame.
Kwa hiyo serikali tuomba mtusaidie, huyu mtu si mtu mzuri. Hizi taarifa zifike kila idara na zifike kila sehemu, kwa sababu yeye ni mwanadamu kama sisi. Kupitia huu mwezi wa Ramadhani, yale majeraha aliyomtafuna yule, alipiga kelele yule mvulana, sisi twamsikia ikiwa ni saa 10 za usiku.
Sisi vijana hatuungi mkono Hassan Mwakinyo kuishi mtaani kwetu. Jambo la kwanza, hatuungi mkono kuishi mtaani kwetu kwa sababu anahatarisha maisha ya vijana na watoto wetu ni watundu kwa ukweli. Kwa hiyo kama kila atakayekatiza kule atakutana na majanga. Tunaamini na tuna wasiwasi ya kuwapoteza vijana wengi kupitia yeye. Kwa hiyo sisi kama vijana hatuungi mkono Mwakinyo kuishi mtaani kwetu. Lakini sio tu hatuungi mkono kuishi mtaani kwetu, amefanya matukio mengi ambayo watu wameyavumilia, kuwachoma watoto pasi za kwenye mashavu, kuwapiga, kuwadhalilisha na kadhalika. Lakini hichi ambacho amekifanya cha kumshakizia mtu mambwa, kumkata sehemu za miguu ambazo ni muhimu, ni kiungo muhimu cha kutembelea, lakini kumpiga panga la nyuma ya kichogo. Kiwastani mtu ambaye hana vision, hana mtaji, hajazaliwa kwenye familia za kitajiri, amemtia umaskini. Kwa tu sio kwamba tunataka hame mtaani kwetu, lakini serikali pia imfidie yule kijana kwa sababu ndio maisha yake ameshaanza kuwa ni magumu kuanzia hapo.
Kwa hiyo tunataka pia serikali ihakikishe inamlazimisha Mwakinyo kulingana na sheria zilizokuwepo amtibu yule kijana mpaka atakapopata nafuu. Lakini sio tu amtibu, afanye pia kumfidia kiasi ambacho anaona yeye anaweza kuishi na kumudu gharama za matibabu yake. Lakini sio tu hivyo, vijana tumekwazika wa mkoa wa Tanga na Tanga kwa ujumla. Pia tunataka Hassan atoke hadharani kutuomba msamaha sisi vijana wa Sahare na vijana wa Tanga kwa ujumla, kwa sababu ametukosea. Otherwise kama hivyo vitashinda kufanyika, sisi vijana tutaweza kuchukua na sisi maamuzi yetu, kwa sababu tumelalamika sana kupitia serikali, tumelalamika sana kupitia watendaji, tumelalamika kila ngazi ya serikali, lakini hakuna kilichochukuliwa. Kwa hiyo tunataka serikali ifanye maamuzi kabla ya sisi hatujafanya maamuzi yetu.
Mwakinyo amekuwa akiyafanya ya uvunjifu wa sheria, lakini hili ndo limefika hapo lipofikia kwa ukubwa wake.
Ukomo.
Ndio maana mpaka kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao tumeona, kwa mujibu wa maelezo ya watu kwamba ubondia wake aufanya kwa watoto wetu, ubondia wake aufanya kwa vijana, sio ubondia ule wa kupata maslahi yaishi, sio? Unaelewa vizuri? Yani maanake kuna vitendo vingi vya kihivyo anafanya. Kuna mwingine akasema kashawachoma sana wapasi watoto mashavuni, kashawafanyia sana sio vitu vya udhalilishaji. Yani maanake ni kwamba yeye kwa nafasi alionayo amekuwa akiitumia vibaya, kwa lugha nyepesi. Kwenye hilo eneo ambalo yeye anaishi, maana yake hapaswi mtu mwingine kukatiza hapo kwenye hilo eneo. Unajua Tanga ni mji wa matunda, kuna miembe inakuwa ikidondosha embe.
Kuna miembe, kuna machungwa, kuna mananasi, kuna mafenesi.
Maana yake sasa kuna minazi, umeelewa vizuri? Sasa hiyo miembe wakati inadondosha embe, wakati mwingine zipo, unajua uwezi hata kama huo mti umeupanda ndani ya uzio, uwezi ukasema na hayo matawi yote yaelekee ndani, yasitoke nje ya nini, ya hiyo fence. Hii haya matawi yaliyotokea nje ya fence, na wakati mwingine kuna njia matunda yakidondoka, mpita njia anaweza kaokota. Ni vitu vya kawaida sana tu. Maembe watu mashamba mangapi watu wanaokota maembe na wanakula? Watu wanaokota nazi ngapi? Aziza kila siku akipita hapo getini akiokota nani, wanasema imedondoka yenyewe, anaishi nayo kama kawaida.
Kabisa siokota.
Umeelewa vizuri eh?
Mimi sijaokota.
Anamtafuta mfuaji, Rama nifulie hii. Maisha yanaendelea.
Afu mimi kwangu mpaka leo sijaifua.
Angalia kitu hicho.
Aziza uliiona nyumbani kwangu juzi.
Umeelewa vizuri eh?
Sijaokota.
Kwa hiyo kuokota mtu nazi ambazo za uzio na ni njiani ni kitu cha kawaida. Kilichotokea Mwakinyo anapaswa mwambie tu acha hizo nazi, endelea na maisha yako, achukue nazi zake. Nazi sita anamfungia mtu kwenye banda la mbwa, alafu anaruhusu mbwa afanye alichokifanya.
Alafu kamkata miguu.
Yani hiyo maana inawezekana ni kumchanja, maana kumkata ni kuondoa nani kabisa, nani ushiko.
Ndio hivyo kumkatakata. Kamchanja chanja.
Kwa sababu kama ni kumkata miguu huyu leo bado angekuwa bado hawezi hata kuongea huyu. Hali ingekuwa tete, angekuwa bado hospitali. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba kuna alichokifanya ambacho kimeathiri labda sehemu kubwa ya miguu yake.
Basi kamchanja.
Ushaona?
Ndio.
Sasa hao wengine aliwafanyia nini sisi tunajuaje?
Anatisha huyu baba huyu.
Yaani alichokifanya sio sawa. Na wapo wengi ambao wana nafasi ama umaarufu kutokana na fani zao au wana nafasi kutokana na kazi zao na taaluma zao, wamekuwa wakiwanyanyasa wasio na kitu. Wamekuwa wakinyanyasa hata majirani. Kuna mtu hivyo, kuna majirani hawakatizi hata maeneo yake. Yaani kuna mtu nyumba hii na hii, tunajua kuna wakati mwingine mnapiga story jioni, mnaweza mkaegemea ukuta huu mnapiga story. Kuna mwingine hata mtoto haegemei kwenye ukuta wake. Ni shida jinsi alivyo mkaksi. Sasa ifike mahali ujue cheo ulichonacho ni pambo tu, muda wote linaweza likatoka. Ni kama mafuta, muda wote yanaondoka tu mwilini pale unapooga au yani hivyo, unaweza kaingia vumbi muda wote. Alafu utakuja kuwa wewe mwananchi wa kawaida kama hawa wengine. Sura yako unaiweka wapi? Tayari umeshajitengenezea mazingira hayo ya ubaya. Hawa tunaishi vipi? Washasema hatumtaki mtaani kwetu. Japo wenye haki ya kumfukuza sio mimi na wewe.
Sawa. Aziza.
Sitaki kuwa upande wa mtu yoyote. Ila kwa maelezo niliyoyasikia, wananchi ni wanafiki sana.
Kwa maana
Ndiyo Mwakinyo amekosea, ile tukio alilofanya amekosea, ila kwa maelezo yao waliokuwa wanaelezea kwamba eti kuna siku alimbandika
ndio.
Pasi
pasi mtoto ya shavu. Walikuwa wapi toka hiyo siku ambayo mtoto alibandikwa shavu? Walikuwa wapi siku zote vitendo ambavyo Mwakinyo anavifanya na hawakusema? Kwa nini vije vitokee, yani tunasemaje, vije vizuke kipindi hiki ambacho Mwakinyo amefanya tukio hili hapa?
Wananchi tupunguze unafiki na tupunguze chumvi pia. Tukishaona vipaza sauti, muda mwingine mtu akishakuwa na ile confidence ya kusema kwamba akiona kipaza sauti anaweza kuongea, anaongea chochote anachoweza kukiongea. Umeongea, mimi nimekusikia na mwingine amekusikia. Siku ya siku uje ukamatwe sasa ukatoe ushahidi.
Unanitisha.
Ndio mimi nasema siku ya siku mtu aanze kukamatwa, ambaye asaambue akatoe ushahidi kituo cha polisi, unaanza kusikia hapana, ilikuwa tu niliongea. Kwa sababu gani? Uliona tu kile kipaza wewe ukaona. Yani tukiwa tunaona vipaza hivi vipaza sauti tukiwekewa ama kamera ziko mbele yetu, tusiwe na wahaka wa kuongea kila tunachoona sisi tunataka kuongea. Tujitahidi kupima maneno. Unajua kaongea tukio kwamba kuna mtoto alimbandika na pasi, hatukuwahi kusikia. Au uliwahi kusikia?
Ndio maana nasema mengi inaonekana yalikuwa yakifanyika, watu walikuwa wamekaa kimya.
Ewa, lakini sasa tukiwa tunaongea tujitahidi kupima, kwa sababu kama hilo tukio amelifanya pia lilikuwa sio tukio la kiungwana, kwa nini hawakuweza kuripoti mapema yote yale?
Haya, sawa. Hayo ni maoni yake Aziza, lakini tumesikiliza pia maoni ya Mohamed Kaboba. Sasa tunakwenda kupokea simu. Chochote kile ambacho kinachotokea, tuache kuangalia. Kwanza tuache kutumia umaarufu kama ni sehemu ya kuwaumiza watu. Tuache kutumia umaarufu kama ni sehemu ya kuwaumiza watu. Kuna watu mbalimbali wanaotumia umaarufu vibaya, Kaboba na Aziza. Kuna watu wanaotumia umaarufu vibaya. Mtu kashajiona yeye ni maarufu, basi ndo anajiona kwamba ana uwezo wa kuingia kwenye kila ofisi bila kupiga hodi. Ana uwezo wa kusema lolote ambalo analolitaka yeye kwenye mitandao bila hata kujali ile taswira yake ama vile itachukuliwaje kwa watu mbalimbali. Yani yeye huwa anazungumza. Tukimzungumzia Hassan Mwakinyo, umaarufu wake unamlevya. Hassan, unayenisikiliza hivi sasa Hassan, tunajua upo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani Hassan, na tunaamini unafunga. Hassan, umaarufu usikulevye. Huo umaarufu wako na huo ubondia wako ni vema kabisa ukautumia sehemu ya kupata riziki, sio sehemu ya kusababisha watu wakae kwa mpapariko wa nafsi kisa wewe. Umaarufu wako utumie sehemu ambayo unaohitaji kupata riziki, sio sehemu nyingine. Majirani siku zote huwa lazima wataongeza chumvi baada ya kuona ulichokifanya sio haki. Kwenye maelezo yao lazima wataweka chumvi. Licha ya kuweka chumvi ambacho majirani walichokizungumza, lakini tunapaswa kubaki pale pale. Kwa yoyote yule ambaye ni maarufu, kwa yoyote yule ambaye anayetumia umaarufu wake vibaya, aache mara moja, kwa sababu gharama zake ni kubwa mno, kuja kuzilipa ni kubwa mno. Umeona? Kwa hiyo tusitumie umaarufu vibaya, ndugu zangu maarufu. Ndugu zangu, tusitumie umaarufu vibaya. Tutumie umaarufu kwenye kutengeneza brandi, kwenye kusaidia jamii, kurudisha fadhila kwa jamii, kwa sababu bila hawa wanajamii huo usingekuwa Hassan Mwakinyo. Kwa sababu wanajamii wenyewe ndio wanaokupigia kura, wanajamii wenyewe ndio wanaolipa viingilio wakati ukiwa unaenda kushiriki mashindano ya ndondi. Bila zile kura ambazo unazopigiwa kwenye tuzo mbalimbali, bila majirani ama wanajamii ama wananchi kulipa kiasi chochote kile cha kwenda kuangalia shindano lako, basi hata hizo fedha unazolipwa usingepata, kwa sababu fedha unazolipwa wewe zinatokana na wageni ama wale waliohudhuria kwenye hilo tukio lako. Usijiondolee umaarufu wako kwa namna hii. Unajitia nuksi ndugu yangu, unajitia mikosi ndugu yangu, na unafanywa binadamu wasikupende vile vile. Hiyo ina haja gani? Hiyo ina haja gani? Ujue ukipata umaarufu ni mzigo, na kupoteza umaarufu ni mara moja. Kutunza brandi ni mzigo, kupoteza brandi ni mara moja. Kaa kwenye misingi. Kaa kwenye misingi sahihi. Unajua dini, kaa kwenye misingi sahihi ili watu waendelee kufurahia uwepo wako. Sasa Kaboba, dakika hii moja ambayo iliyobakia, nataka ni